Ama kweli kizunguzungu kinanichanganya mpaka kinanipa wazimu, sishi kwanza kunywa sumu sababu ya huyu brother man. Ama kweli kizunguzungu kinanichanganya mpaka kinanipa wazimu, sishi kwanza kunywa sumu sababu ya huyu. Habari, naitwa Recho, Recho Kizunguzungu. Leo nitakuwepo hapa kwenye Bongo Project na nitakuwa na watu wengi ambao mmeweza kuwafahamu hapa. Tutakuwa na maswali mengi, maswali ambayo hayana majibu na yenye majibu pia. Kwa karibuni kwenye 1001 Nights. Tutakuwa pamoja kuanzia mida hii mpaka mida ambayo tutaweza kumaliza kipindi chetu. Karibuni sana.
Yes, kwa kuongezea tu pia unaweza kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii tukianza na Facebook ni Bongo Project, lakini kwa wale ambao wanatupata kupitia Instagram pia ni Bongo Project. Nenda pale ka like video zetu, ka like post zetu, comment, alafu sisi tutajua tunaruka nazo na tutamsaka yule ambaye wewe usitaka tukuletee kwenye meza hii ya Bongo Project. Mimi ni Bavuga JR, kama ilivyo ada. Karibu sana mtangazaji mpya.
Asante sana.
Nimebahatika kuwa na Recho wa Kizunguzungu.
Ndio.
Hivi ndo ngoma ya kwanza ile kutoka
Kizunguzungu ndio nyimbo yangu ya kwanza.
iliyokutambulisha.
Ndio ilinitambulisha.
Lakini kabla ya Kizunguzungu kuna nyimbo nyingine pia ambazo uliwahi kufanya.
Hapana, Kizunguzungu ndio nyimbo ya kwanza. Yaani baada ya kwenye Kizunguzungu sijai kurekodi wala kuandika nyimbo yoyote zaidi. Kwanza ilikuwa ni Kizunguzungu ya.
Kama vile uliotea vile mwanangu. Kulengesha sehemu uongo.
Yes, unajua tena yani.
Hongera sana. Hebu tukumbushe ilivyokuwa hiyo ngoma. Pengine washasahau watu.
Utakuwa umesahau eh? Ama kweli kizunguzungu kinanichanganya mpaka kinanipa wazimu, sishi kwanza kunywa sumu sababu ya huyu brother man. Ama kweli kizunguzungu kinanichanganya mpaka kinanipa wazimu, sishi kwanza kunywa sumu sababu ya huyu.
Nikajua sasa utapiga nile miuno kwenye kizunguzungu kabisa. Ufundi sana ule pale ulitumika mle ndani.
Ndio.
Ni kama kuna kungwi alihusika au ni kuwaje?
Hapana, kwanza ni nyimbo ambayo kikweli kwa kipindi kile wakati naanza kurekodi, kumbuka nilikuwa sijui, sijawahi kuingia studio, sijawahi kuingia studio nikakutana na watu. Pia nimefanya na producer ambaye alikuwa ni mkubwa, umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa kuna kauoga fulani hivi. Kwa hiyo mpaka nyimbo imekuja kukamilika, nyimbo nilirekodia pale Mlimani City, nakumbuka wakati studio ya Tudi iko pale. Kwa hiyo mpaka nyimbo inakamilika, marehemu Ruge alikuwa alituachia pale kazi. Yaani aliniacha pale. Nilikuwa mdogo, marehemu Ruge. Nilikuwa mdogo, kwa hiyo akanipeleka pale studio, akaniacha pale. So alikuwa akija, akiondoka, akirudi bado nyimbo haijafanyika. Naogopa kuimba, sauti haitoki hivi na hivi. Bosi akaniambia hamna kurudi nyumbani mpaka nyimbo iishe. Yeah, basi ndio ikawa hivyo, nikarekodi nyimbo tumemaliza saa 9 sijui usiku ile. Yeah. Nimepiga kama take 20 hivi narudia tu.
Ulikuwa unajisikiaje?
Uoga, kuna uoga fulani lazima utakuwepo. Yeah.
Sawa, hongera. Mwisho likazalika jina la Recho
Kizunguzungu utatokea hapa ya.
Takufahamu. Hem, turudi nyuma sasa katika historia yako. Ulizaliwa wapi na lini?
Okay, mimi ni mzaliwa wa Kigoma, nimezaliwa Kigoma, nimesoma Kigoma na nimezaliwa Kigoma mjini, Kigoma mjini Mwanga, na sisi kwenye familia yetu tuko wawili tu, ni mimi na mwenzangu wa kiume.
Goma kubwa Recho.
Sisi tuko mapacha, lakini by the way watu hawajuagi.
Pacha.
Yeah, tuko mapacha, mwenzangu ni wa kiume. Yeah, kwa hiyo mamangu tu ni alikuwa tumfanya biashara tu kawaida, babangu ni anafanya biashara zake naye kawaida. Kwa hiyo nikasoma pale, baada ya pale ndo nikahamia huku.
Ulikuwa unaitwa Kulwa Doto, yaani jina lako?
Nilikuwa naitwa Winnie.
Ah, acha majina bwana. Kwambia katika hao mapacha wewe ni nani?
Ah, mimi ni Doto.
Wewe ni Doto. Kwa kuna mkubwa wako. Okay, Win nani?
Winnie Frida.
Ni Frida nani vile? Na sisi tunamjua tu Recho Kizunguzungu.
Winnie Frida Josephat.
Joseph. Okay. Kwa hiyo elimu ya msingi ukapia Kigoma.
Yeah, nimepiga kule, nimemaliza kule sekondari ndo nikahamia huku.
Mwaka gani ulikuwa wewe umemaliza?
Nimemaliza 2006.
2006.
Yeah. 2006 ndo nikajaga huku kwa anti yangu, kwa shangazi yangu ya.
Kuja kwanza. Ulikuja kwa ajili ya shule ama?
Nilikuja kwa ajili ya shule. Sababu tokea niko kule nilikuwa naishi naye. Mimi mamangu na babangu hatujakaa naye sana. Sana sana ilikuwa ni kwa shangazi, kwa bibi. Yaani ndio tumekuwa hivyo ya. Kwa hiyo kwa mama ilikuwa ni kwenda tu afu tunarudi.
Kwa pale sekondari ukawa umeenda wapi?
Kwanza nilifeli, sio kama nilienda wapi. Nilifeli, baada ya kufeli nikajaga huko ndo nikatafutiwa shule pale Ubungo inaitwa Unit Commercial. Unit Commercial nikawa nasoma na huyo mtoto wa shangazi yangu anaitwa Angel. Kwa tukawa tunasoma pale Unit Commercial. Kwa bahati nzuri au mbaya, mwenzangu yeye alikuwa anapenda sana shule, yani anakuwa anasoma, ni hata mkikaa naye nyumbani yeye na madaftari mabeseni kwenye miguu. Sasa mimi muda huo akili yangu tayari wakati nasoma, lakini kuna vile vikundi vya mitaani vile nilikuwa naenda kule kule Ubungo, nilikuwa naenda vya kuigiza.
Au okay.
Yeah, nilikuwa naenda naingia kikundi hichi kikundi hichi. Yeah, kwa hiyo baada ya hapo nikaja kukutana na dadangu mmoja anaitwa Nurat. Nurat ndio akawa amenichukua, ni kama dadangu alikuwa, akanichukua akanipeleka Kinondoni. Kinondoni kuna kikundi kingine.
Toka Ubungo tunaona.
Kule kwa TID kule kwa chini kule. Yeah, kwa hiyo nikafanya fanya mazoezi pale.
Ingia Unyamani.
Niliingia, sikuingia jamani, ni chini kule. Kwa hiyo baada ya hapo akaniambia hivi sina simu kwanza hapo. Akaniambia kwamba kuna sehemu ipo Kinondoni wapi kule ambapo ndio THT sasa. Oh, okay, twende tu tukajaribu. Tulikuwa kama watatu, mimi, Danurat na huyu mwenzangu Zai. Tukaingia pale, lengo lilikuwa kwenda kwa ajili ya kuigiza.
Sasa.
Kwa hiyo tukaenda pale, tukafanya mazoezi, tukakutana nini maisha audition sijui. Kwa hiyo tukarudi tena tukaambiwa turudi Jumamosi. Kwenda Jumamosi nikawa nimeingia pale, nikawa nimeigiza giza, nikawa nimepita. Okay, katika kupita nikawa nimeingia, so bosi akawa amekuja akaniambia nenda chumba kile cha pili ambacho ni cha waimbaji.
Bosi Ruge sasa huyo mwalimu.
Maremia. Sasa nikawa najiuliza kwa nini nimeingia kwa waimbaji wakati mimi sijui hata kuimba. Basi bosi akaniambia tu, nakumbuka ilikuwa ni audition afu alikuwa ni Master J, alikuwa na Rama, au ndio maproducer ambao walikuwa wakubwa na wakumbuka. Na watu wengine wengine. So watu walikuwa ni wengi, yani kama BSS unavyoona vile. Mimi sijaingia pale kwa ajili ya kuimba, kumbuka. Nimeenda kwa ajili ya kuigiza, kwa hiyo sielewi. Naambiwa imba, imba, siwezi. Nikaimba nyimbo moja ya Raisi, hajawahi kuitoa, inaitwa Nishike Mkono. Ndio nikaimba. Ipo kwenye albamu yake ya pili, sijui kitu kama hiyo nyimbo. Nikaa nimeimba, nikaa nimepita. Sasa sijui nilipita kwa sababu nimejua kuimba au imekuwaje. Mwenyewe sielewi. Basi nikawa nimeimba kwa siku nikiwa naenda pale THT naambiwa tu nikae huku. Huku tena sikae.
Uigizaji tena ushatolewa.
Ehe, basi ikabidi tu nikubali, nikawa nafanya fanya mazoezi hapo hivyo mpaka nilipoandikiwa nyimbo yangu ile na Barnaba Kizunguzungu. Ya, ndo nikaendeleaga hivyo.
Okay, turudi kwanza kwenye shule.
Mpaka
Kwa hiyo baada ya pale ikawaje kuhusu shule?
shule bwana, nimesoma mpaka form 3 lakini sikumaliza. Akili yangu tayari ishakuchanganyikiwa. Ninawaza tu kwenda kuigiza na alikuwa ananichanganya sana alikuwa ni nani, Johari.
Johari.
Johari kipindi kile ndio Johari. Yaani mimi daftari langu kugeuza hivi kabla ya siku kumwandika ilikuwa ni Johari. Yaani nataka niende Dar nikutane na Johari mimi, yaani uniambie kitu.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwisho wake tukatoboa kwenye muziki badala ya uigizaji.
Yeah, baada ya hapo sasa kwenda THT, THT nilikuwa naenda asubuhi. Yaani sio asubuhi, nilikuwa tunaelekea saa 8. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda shule na nguo zangu za nyumbani na kwenye begi. Kwa hiyo naenda shule najua muda wangu ni muda fulani ninatoroka. Hata yule mtoto wa shangazi yangu hata simuagi.
Shule hapo.
Mimi natoroka tena na kula zangu daladala fresh mpaka pale Biafra, Biafra nitashuka, nitaingia mpaka THT nitabadilisha nguo.
Toroka.
Wenyewe wanajua mimi kama nimeshatoka shule, shule nimemaliza
Imeisha fresh. Kumbe wewe ushafanya yako.
Ehe. Kwa hiyo zile ile ikawa ukienda kule THT naenda saa 8, ikaja mpaka saa sijui saa ngapi mnatoka, sijui saa 2, saa 1, saa 1 ikawa mpaka saa 4. Kwa hiyo anti yangu nilikuwa kaa naye akachoka zile tabia. Na sio kuchoka, unajua kipindi kile kwa ule umri wangu ulikuwa ukiambiwa kitu na mzazi.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Sasa hivi 2006 sijui nilikuwa na miaka mingapi?
Kwanza sababu hujatuambia hata umezaliwa mwaka gani?
Mimi na miaka 30.
Chafika sana.
Miaka 30.
Kweli una miaka 30.
Yeah. Nataka nikwambie na miaka mingapi?
Kweli?
35.
Na pia.
Wallahi. Na 30.
Okay.
Yeah, kwa hiyo zile tabia za kwenda kurudi, unarudi sometimes usiku, unakuta wazazi wamelala, wewe unawafungulisha mlango, inakuwa sio poa. Lakini kwa kipindi kile mimi akili hata nilikuwa sina. Nilikuwa naona kama wananionea, unajua zile kuna umri fulani ukipita unakuwa huambiliki.
Kuna kasehemu kanakuna kwenye ubongo kwamba wewe ni msanii, fanya kitu fulani.
Yeah. Basi nikawa nimemwambiaga bosi, bwana mimi nyumbani ni hivi na hivi na mimi napenda kufanya hivi. Bosi akasema sawa, tafuta wenzio kama watatu, tafute sehemu mkae, mchukue nyumba si chumba. Basi nikakaa kaa pale, nikaa nakaa kwa rafiki yangu ambaye tulikuwa naye pale pale THT. Yeye alikuwa amepanga. Kwa hiyo nikaa nakaa naye, kaa naye ndo akajaga Lina. Lina amenikuta pale. Kuja Lina, akili zetu zikaendana, tukakutana, tukakaa kwenye chumba kimoja. Kwa maisha ndio yakaendeleaga hivyo.
Okay. Kwa hiyo hapo
Nakumbuka nyumbani nilitoka nyumbani sikuwagaga.
anti huko mwana.
Sikumwaga, yani baba mimi naondoka zangu, yani naona kama walikuwa wananichanganya, wananionea, wananitesa. Akasema okay, mimi nikaondoka. Na anti hakuweza kuniongelesha wala nini, si unajua zile. Kwa hiyo wakina anti pale tulipokuwa tunakaa wakaja kuhama. Wakahamia Chanika huko. Kuhamia Chanika, oh no, tulienda wote Chanika nakumbuka, lakini tulikuwa tuna mawasiliano mazuri.
Nimebaki tu kwa sababu ndo anti na
Ehe. Kwa hiyo babangu mimi nikamuelezea babangu akakubali ninachokifanya, nikamwambia baba, mimi kwa kweli akili ya shule sina. Yaani kama ni pesa zitaenda tu bure. Akasema fanya ambacho wewe unahisi uko sawa, yani unafurahi na hicho kitu ambacho unakifanya.
mzee akatoa ruksa. Kipindi hicho Kigoma mzee.
Baba yupo zake huko. Basi nimekaa kaa pale tukahamia Chanika, bado tena sikomi. Natoka Chanika mimi asubuhi asubuhi nafanya kazi zangu, nakula mibasi ya Gongo la Mboto ile mimi naunganisha mpaka Biafra nashuka. Nilikuwa nachoka.
Kipindi hicho DCM kibao.
Shilingi 100 100, hapo sina hata hela. Nilikuwa ninachoka, nilikuwa navaa nguo za shule.
Mwanafunzi
Wewe ninachoka lakini nimo tu sikomi. Basi nikaja hivyo siku nakuja kutoa nyimbo. Nilikuwa mimi nianze kutoa nyimbo alafu ndo afuate Lina. Lakini nikaja nikaumwa, nikaenda nikavunjika mkono sijui.
sana.
Kwa hiyo ule muda wakati nimekaa nyumbani Lina ndo akawa anatolewa nyimbo.
Ulifanyaje mkono
Nilianguka. Nilianguka.
kwa nyakati za kugombea na
Nilikuwa nagombana na mtu mle, mpangaji, mfanyakazi wa mpangaji mwenzetu. Alinipiga.
Poe, ilikuwaje kwanza hapo kwa sababu space card? Ka ugomvi yako.
Ni msichana, ni msichana wa kazi wa mwenye nyumba wetu alikuwa. Anti yangu mimi alikuwa anashona sehemu, anashona nguo. Kwa hiyo nyumbani ni kama tunabaki mimi na huyo msichana, alafu yule dadangu mtoto wake sasa alikuwa anaenda yake shule bado. Kwa ugomvi ugomvi pale kuna idania ya kuoshea vyombo inaitwa karo sijui. Wanasukumana afu mtu wa Iringa sio ana nguvu yule naye. Aliniangusha. Nikaanguka mpaka chini tu, kumbe nimevunjika mkono. Basi ndo anti akatoka kule akaja kunichukua mpaka hospitali, ndo chanzo cha sisi kuhama pale.
Yeah. Yeah.
Yeye alikuwa amejenga kule, lakini nyumba ilikuwa bado haijaisha, lakini tukahamia tu hivyo hivyo. Yeah.
Turudi hapa ambapo uliugua sasa, ndo huo mkono umefanya hizo mambo, ushapigwa. Ushapigwa, hujatuambia lakini ulipigwa.
Nilipigwa, yani sio Mungu kwa kipindi hicho, lakini sasa hivi hawezi.
Kwenye huo ugomvi. Ujue na yeye kajiimarisha zaidi.
Nakwambia
Mimi nitafadhili pambana.
haina shida.
Haita mtubee mkae na tuchukue pambana.
Haina shida.
Kwa promote. Kwa baada ya kupigwa kwa umevunjika mkono, muziki ikabidi mazoezi yapungue.
Sikuenda mazoezini sababu sinaumwa afu na mkono eh.
Au ikabidi Lina afanye.
Sasa wakati niko nyumbani nikapata kisimu cha tochi. Hicho kisimu kina mwanga mwekundu, yani kikiwaka kina mwanga mwekundu. Lakini mimi kwa kipindi kile ndo nilikuwa simu ikiwaka vile una raha, yani imepigwa simu jamani, kisimu kimeita, unajua zile. Alafu nilikuwa na tabia tunanunua earphone. Sababu nyimbo utasikilizia wapi?
Sasa.
Yeah. Kwa hiyo Lina akatoa nyimbo, nilikuwa sijui kama Lina ametoa nyimbo. He, nimekaa tu hivi ndani nasikiliza video vyangu vile. Nasikia Lina anatambulishwa. Leo iliniuma kweli kweli, afu nikatoroka nyumbani na mkono wangu mpaka THT nikaenda kumlalamikia bosi. Sasa bosi akasema unaumwa, utafanyaje hivi na hivi.
Lina anatoa ngoma gani kipindi hicho?
Lina alitoa nyimbo yake, sijui ndio Tutamani, sijui ndio nyimbo gani, sikumbuki nyimbo gani.
Ndio ngoma yake ya kwanza.
Nyimbo yake ya kwanza kabisa yeye pale kwa THT pale. Basi baada ya hapo nikapona, nikarudi THT kama zamani, nikaja kuchukua nyumba na Lina. No, Lina ndo alipanga chumba, kwa mimi nikahamia kwa Lina. Yeah.
Ndo tumekaa kaa hapo na Lina, na mimi nikaja kutoa nyimbo, anti yangu kule akaisikia. Yaani alikuwa niamini amini hata ninachokifanya kwamba kitaenda au akiendi, maana hata alinuna. Kwa hiyo baada ya nyimbo kutoka akanipigia simu, tumekusikia nyumbani.
Akupigia anti sasa. Ilikuwa usifanye sasa hivi sasa unapigiwa simu.
Tumekusikia. Sasa muda huo alipiga simu, mimi nishapata show yangu ya kwanza Mbeya. Mpaka nimeenda Mbeya, ndio show yangu hiyo ya kwanza.
Kwanza.
Ndio sijui mipango ya klabu ukifanya show inakuwaje, mimi sielewi.
Yaani wewe kutamba na stage ni kitu ambacho ufahamu chochote.
Yaani sijui, ndio show yangu ya kwanza.
Hapo ushapiga sana mateki 20 uliyoyasema huko studio.
Ehe, wakati kwanza nimekumbuka wakati niko THT nilikuwa natokaga na Barnaba. Barnaba ndo kaga mpenzi wangu. Lakini mpenzi wangu Barnaba alikuwa ni baba huyo baba Steve.
Baba Steve. Tuongee kwa sauti ya chini sasa.
Sasa nimekumbuka.
Ehe.
Nimekumbuka wakati Barnaba ndo ameweza kutoka, lakini kutoka akaanza kufanya show Zanzibar, wanasafiri Zanzibar. Basi mimi nilikuwa nampenda. Basi sijui nikisikia si ananipigia simu ananiambia kwenye boti si mawimbi sio fanya nini, naona kama anaumia naanza kulia. Bosi ananiambia wewe hauna akili wewe.
Leo bahari inachafuka sana mawimbi.
Naambia utakufa jamani. Waoga yeye mwenyewe, wote wapenzi lakini waoga.
Unatamani Mariam Ruge angekuwa anamchukua tiketi ya ndege asipande boti.
Basi tukawa tunaendelea na Barnaba hapo na hapo, akawa ananiandikia nyimbo hivyo. Basi tukaishaga hivyo na tukafanyaga chochote, lakini sikuwa ni utoto. Sababu tulikuwa tunalala na yeye analala na jeans. Mimi nalala kama na migauni yangu, tunalala mzungu wa nne. Sasa kipindi hicho ni watoto.
Recho. Recho mbona sisi tumesema amefanya nini?
Sasa ninakuelezea.
Amefanya nini?
Kwa hiyo ndio hivyo basi. Keshaga hapo ikawa tu brother sister sister hivyo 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 basi.
Anaandika sana mangoma.
Alikuwa ananiandikia kweli. Basi tukaishia hapo, nikaenda Mbeya sasa. Kwenye Mbeya nilikuwa nafanya Mbeya nilikuwa na msanii Dulayo.
Kwanza show ya kwanza ya kwako.
Ndio nilikuwa nafanya naye show. Sijalipwa hela. Mimi sijui kama yani unatakiwa kwanza upewe hela ndio ufanye show, yani sielewi.
Kwa hiyo nataka mtu.
Bosi mwenyewe alinitanguliza tu ili nikakomae. Yaani kwamba nenda ukakomae. Mimi nimeenda Mbeya, Barnaba nakumbuka alienda Mwanza kwenye show. Basi nimefanya show vizuri na Dulayo. Dulayo alikuwa si mtaalamu, kashafanya show yeye kaamsha zake usiku huo huo, sio alienda wapi. Nikabaki mimi, hoteli haijalipiwa nilikuwa nimekaa. Yule promoter hapo kesi. Wewe nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa akasema Mungu wangu. Inakuwaje hii? Kwanza mimi nampigia simu bosi, bosi hapokei.
Boss Ruge.
Kabidi nimpigie DJ mmoja aitwa Smart. Nikampigia nikamuelezea Smart, ndo namkumbuka mpaka leo naongea naye. Mwambie DJ Smart. DJ Smart akaja akanilipia pale hotelini, akanilipia na nauli. Sio hela, akanilipia tu nauli ya basi, akanikatia basi.
Tiketi hii hapa bwana free.
Kwanza kabla hapo nikampigia simu Barnaba analia. Barnaba nimeachwa. Mimi jamani nafanyaje? Nikampigia simu bosi, bosi akanicheka sana. Akasema ndo vizuri, ndo unakomaa hivyo, sio nini nini nini.
Barnaba aliact vipi?